Wa tabkhu lahmi al-aqiqati afdalu min tawzi'i lahmiha nia. Nieleweni vizuri hapa eh? Na kuipika ile nyama ya akika ni bora zaidi kuliko kuigawanya ikiwa mbichi. Nieleweni Kiswahili kidogo hapa eh? Si ushachinja mnyama wako yule, baada ya kumchinja yule mnyama, ile nyama ukaamua kuipika, ukawaita watu kwa ajili ya kuja kula pale, ndugu zako, jirani zako, marafiki zako, ukawaita kwa ajili ya kuja kula nyama kama ile. Afdalu, ni bora zaidi kuliko kwenda kuigawanya nyama ile ikawa mbichi. Ina maana kila mmoja wampa robo au nusu au kilo moja. Hii sio bora kuliko kuipika watu wakaja kula. Wa hadha madhhabul jumhur, na haya ni makubaliano ya maulama wote. Nenda kwenye kitabu Minahul Jalili, kitabu nambari 2, ukurasa 491. Nenda kwenye kitabu Kishaful Qinai Lilbahuti, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 30. Kwa nini iwe kugawanywa ile nyama sio bora kuliko kupikwa ukawaita watu wakala ndio bora? Wadhalika, na jambo hilo, liannahu, ni kwa sababu idha tabakhaha, pindi mwenye kufanya akika akaamua kumpika mnyama kama yule, faqad kafa almasakina waljirana mu'nata tabkhi, hakika amewatosheleza wale ambao ni maskini na wale ambao ni majirani zao kuja kula kile chakula ambacho hata kama ni kwa uchache inakuwa ni bora zaidi waje wale zile nyama. Wa huwa ziyadatu fil ihsan, unapofanya vile pia ni ziada na nyongeza ya ihsani kwa wale ambao waliokuja kula nyama kama ile. Wa shukri hadhihi ni'ma, na kwamba unashukuru juu ya neema ambayo Allah jalla fi ula aliyokupa. Mtoto ni neema, na kama mtoto ni neema, unatakiwa uishukuru neema ya mtoto kama yule. Ni wangapi ambao wapo kwenye ndoa zao miaka 5, miaka 10, miaka 20 hawajajaliwa kupata mtoto? Ni kiasi gani wanasumbuka na kuhangaika katika kila hospitali, wanakwenda kwa maspecialist, wanakwenda kutafuta tatizo liko wapi. Lengo Allah jalla fi ula awaruzuku angalau mtoto mmoja peke yake. Kwa nini wewe huichukui hii ni fursa na nafasi ya kurudisha neema kwa Allah jalla fi ula? Kwani unaona kupata mtoto ni ujanja wako? Hapana, ni kama watu wanavyosema kuolewa ni sheria, lakini kuzaa ni majaliwa. Kwa sababu gani? Kuzaa iko katika mipango ya Allah jalla fi ula. Unaweza ukapanda mbegu zako, lakini usiweze kupata mazao ya aina yoyote. Kwa hiyo kinachotakiwa unapofanya ile akika, ujue unarudisha miongoni mwa neema za Allah alizokupa, shukurani kwa Allah jalla fi ula. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Maududi Libni al-Qayyim al-Jawzi, utakwenda ukurasa wa 76 wa maneno utapata. Waqala Ibn Uthaymeen, Ibn Uthaymeen naye anasema yukalu minha, ile nyama ya akika watu wanaweza kula wakati ikiwa imepikwa mathalan, watu wanaweza kukaa na wakala. Wayuhda, lakini pia ikiwa hautaki kuipika unaweza kuitoa kama hadia, kama zawadi, ikawa unawapa wale majirani wenzako kama zawadi. Wayutasaddaqu, lakini pia unaweza kuitoa kama sadaka. Baada ya kuchinja wale wanyama, basi unagawanya mafungu mafungu, kisha mafungu yale unaamua kwenda kuwagaia wale ambao wanastahiki kupewa. Kwa mfano, mnyama yule unaweza kumgawanya mafungu matatu. Fungu la kwanza ni wewe na familia yako. Usione ya kwamba eti nimechinja mnyama huyu kwa ajili ya hakika ya mwanangu, basi ikawa mimi sifai kula mnyama huyu. Kwanza jikumbuke wewe mwenyewe, chukua fungu moja wewe na familia yako. Baada dhalika, fungu la pili unakwenda kuwaangalia wale ndugu zako ambao hawajiwezi katika family.
Unakwenda unawapa nyama kama ile. Lakini fungu la tatu ndo wanaingia majirani, wanaingia marafiki, unakwenda unawapa nyama kama ile, kama itakuwa unahitaji kuigawa ile nyama. Lakini kama itakuwa hutaki, unataka uipike, basi ipike nyama ile. Baada dhalika unawaita watu wanakuja kula nyama kama ile, na hii ni bora zaidi unapolifanya jambo kama hili. Ndio hapa anasema Ibn Uthaymin, yukalu minha, ile nyama ya akika inaliwa, wayuhda, na hutolewa kama zawadi, wayutasaddaqu, na hutolewa kama sadaka, walaisa hunaka qadrun lazimun ittiba'uhu fi dhalik, na wala hakuna kiwango maalumu ambacho kimewekwa na sheria, kiwango kile kinatakiwa kifuatwe katika kumpa yule ambaye unampa nyama ile. Hakuna kiwango maalum. Sio mtu umempelekea nyama nusu, shekhe wangu mbuzi wawili shekhe, wanipa nyama nusu, mbuzi wawili shekhe. Hakuna kiwango maalum shekhe. Kile ambacho utapanga nampa jirani yangu mpe. Na we shekhe ukipewa shukuru. Man la yashkuru kalila la yashkuru kathira, asiyeshukuru kile kichache hata ukampa mbuzi mzima atashukuru? Hawezi kushukuru. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa wa Rasail al-Uthaymin, kitabu nambari 25, ukurasa ni wa 206, utayapata maneno hayo.